Wala wala, mtoto wa Mungu tena, amini usiamini bwana, Mungu sio kipofu, Mungu anaona. Bwana, mi sipendi habari ya kukatishana tamaa sana. Wanaokatisha watu tamaa wanajua kama ulishawahi katishwa tamaa au leo au nyuma ya nyuma, sahau mbele, usikubali kukatishwa tamaa. Wakatishaji tamaa wanaharibu sana jinsi tunavyofikiri na wanaleta shida kwenye mioyo. Hauwezi, sio kazi yako. Mbona ufanani? Hapana. Kama ukiwakubali haya mambo yako hayatoenda. Nasema kwa nguvu yote, kama ukiwakubali haya mambo yako mengi hayatoenda. Hawajakuamsha asubuhi, hawajui kwamba na wao kuna vitu vyao wenyewe hawajafanya, hawajui kwamba wewe una macho ya kuwaona wanachofanya na hujawakosoa. Maana Mungu alivyotuumba ni kama vioo. Wakati mwingine mimi hapa sijioni, hii ni kamera, labda naweza nikajiona, lakini wewe ndo unaniona uhalisia. Labda nikikasirika ndani ndo huwezi jua kama nitacheka au nikiwa naigiza. Wakatisha tamaa au wanaokatisha tamaa wanafanya vitu vyako visiende. Kwa hiyo kama unaona ulikuwa unakaa sana na watu ambao wao ni kukatisha tamaa, wao ni kuwafanya watu wasijione wako vizuri, punguza urafiki nao. Mwaka unajua unaisha, mwaka mpya Mungu huwa anatoa nafasi kwa watu wote kuwa na jambo jipya unaweza ukalileta, au mwezi wa 12 wewe mwenyewe ushaona kabisa kwamba kuna fulani na fulani, fulani hayuko poa na mimi, fulani ani feel fresh, anichukulii kama ni mtu fulani, kaa naye mbali, kwa sababu hapo ndo utakutana na kujijutia we mwenyewe bila kosa, utakutana na kujiadhibu mwenyewe bila kosa, utakutana na hali ya kujitenga kwa sababu ya kusema kwamba unakata tamaa. Nikwambie tu kwa mfano, katika mambo ya industry music na feature, kuna siku tutazungumza jinsi ilivyo. Ni kwamba kama watu wanataka wamkuze kwenye mfumo wa mziki, wanaamua wao. Kwa mfano nilikuwa napitia kwa mfano nchi za wenzetu kwa Amerika, Hollywood, wakikuchagua wewe, wakitaka sasa ufate ajenda zao, ukigoma unakuta wana watu watatu huko washaandaa kama wewe, na wanaweza wakawachukua wakamtumia. Lakini kwa nini hivyo? Ni kwamba wao wanajua mifumo yao, wanaweka kitu fulani, ila wewe pia kuna watu ambao walifanyiwa hivyo na bado mpaka leo wapo kukata tamaa, kukatishwa tamaa. Kukata tamaa au kukatishwa tamaa pia kutakufanya uende kuiga, uige cha mtu usifanye chako au usizungumze yako. So mtoto wa Mungu, I feel peace, lakini kutokuwa na amani kama ukikata tamaa, ukikaa na ukatishwa tamaa, ambao wenyewe hawajakatishwa tamaa, hawajawahi kumkatisha tamaa. Jiombee na muombee mema, and then stay blessed. Pole kwa mgonjwa na yote anajisikia vibaya. Hakuna haja ya kukata tamaa, iwe mwanaume au mwanamke, au sio? Hivyo Kiswahili lugha yangu, Kiingereza sijui, lakini tusikatishane tamaa, wala usikubali kukatishwa tamaa, kwa sababu wewe mwenyewe uko good and peace na kubali na unajiweza na unajielewa, au sio? Fresh.